Amenisaidia, Mungu atamlipa. Niwashukuru wote, niseme asanteni sana, Mungu atawabariki sana.
Mbunge wa Ubungo aliyemaliza muda wake Saed Kubenea ameachiwa kwa dhamana katika mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha baada ya kushikiliwa kwa siku 4 akikabiliwa na makosa ya kuingia nchini Tanzania kinyume na sheria na kuingiza nchini fedha za kigeni USD 8,000 na K shillings 491,700 bila kutoa tamko. Kubenea amepata dhamana hiyo baada ya kutimiza masharti ya mahakama kwa kupata wadhamini wawili na kutoa fedha kiasi cha T shillings milioni 14,546,125.
Mimi nafikiri ile la kwanza la kilichotokea na story mzima nitafanya press Dar es Salaam. Nategemea nikifika Dar nitafanya mkutano na waandishi wa habari kwa sababu jambo zima limepotoshwa sana. Kwa hiyo ni lazima nifanye usahihi, nilieleze jinsi lilivyokuwa. Lakini la hapa naloweza kusema, kwanza na washukuru sana watu wa Arusha, viongozi hasa wa kisiasa mbalimbali na Watanzania wenzangu wote ambao wamekuwa na mimi katika kipindi chote tokea jambo hili limetokea. Nimeona hapa viongozi wa Chadema, mwenyekiti wa wilaya na Nyaro, viongozi wa NCCR Mageuzi na viongozi wa chama changu cha ACT Wazalendo wakifuatilia jambo hili, na nimekuwa nasoma kwenye magazeti nilipokuwa gerezani. Nimefarijika kwa kweli sana. Watu wamejitoa kutafuta milioni 14 ndani ya siku 3. Sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana watu wote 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 walioniombea, wanaonitakia mema na walionisaidia na kunifariji katika kipindi hiki kigumu ambacho nilikuwa napita. Lakini kwa namna pekee niwashukuru mawakili, ndugu yangu Mfinanga ambaye amejitolea sana kufuatilia jambo langu, na kaka yangu Alute Mughwai Lissu ambaye amekuja kunitetea na ameahidi kuendelea kunitetea. Ninamshukuru sana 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 na namtakia na natakia kila la heri. Lakini nitakuwa muongo na mchovu wa fadhila nisipomshukuru ndugu yangu, kaka yangu Anthony Komu, amenisaidia, Mungu atamlipa. Niwashukuru wote, niseme asanteni sana, Mungu atawabariki sana. Nawashukuru sana waandishi wa habari zangu ambao mmekuwa na mimi tokea tukio hili lilipojulikana rasmi. Kwa hiyo niseme asanteni sana, Mungu atawalipa. Mengine tutakuja kuzungumza mbele na nitaeleza hasa kwa ufasaha kitu gani kilitokea, ilikuwaje, nilikamatwaje, haki gani nilinyimwa, hayo nitayazungumza. Lakini nawashukuruni sana, Mungu awabariki sana, asanteni sana.